Mtazamaji, tuangazie katika habari za biashara na uchumi. Makundi ya vijana na wafanyabiashara yameshauriwa kuchangamkia fursa za ajira zinazopatikana katika makampuni ya mawasiliano yanayotoa huduma zinazoambatana na biashara na kuweza kupata ajira na kujiingizia kipato. Tunaungana na Michael Bundala, ana taarifa zaidi.
Meneja wa kampuni ya mawasiliano ya simu ya Airtel kanda ya Geita, Joseph Mushi, ametoa ushauri huo kwa wafanyabiashara na makundi mbalimbali pamoja na kundi la vijana wakati wa uzinduzi wa mnara wa simu wa kampuni hiyo uliofanyika katika kijiji cha Nyarututu, kata ya Bwanga, wilayani Chato mkoani Geita. Mushi amesema uzinduzi huo wa mnara utawezesha kupatikana kwa fursa za kujiajiri kwa vijana pamoja na wafanyabiashara na kuweza kujiingizia kipato.
Kuna fursa za kuweza kujiajiri na pia kuna fursa za wafanyabiashara kuweza kufanya biashara na Airtel kwa kutumia Airtel Money, kwa maana kuwa mawakala wa Airtel Money. Zaidi ya hapo, tumeweza pia kutoa fursa zaidi kwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wetu wa Geita peke yake tuna Airtel Money branch zaidi ya 250.
Uongozi wa kijiji hicho unaeleza kuwa upatikanaji wa mnara huo ni fursa kwa wananchi.
Kwanza kabisa ni fursa kwa vijana. Mimi nilizungumza hapa kama mwenyekiti, tayari ni wakala wa Airtel Money. Nyakayondo we bomba Airtel bomba si bomba.
Nao baadhi ya wananchi wameeleza changamoto walizokuwa wakikutana nazo kabla ya kuzinduliwa kwa mnara huo, ikiwa ni pamoja na kusuasua kwa mawasiliano.
Sasa hivi tunashukuru mno, mawasiliano ya Airtel ni mazuri. Mtandao huu hausumbui, hata kama ikiwepo mvua, hata kama mawingu, hata kama ni upepo wa jinsi gani, lazima utapatikana. Tunashukuru sana kwa kutuboreshea mtandao huu ambao unapatikana mara kwa mara.
Kwa kweli hapo tulikuwa tunapata changamoto ya mtandao, mtandao ilikuwa inazingua sana, muda mwingine hata simu tuzitumike siku nzima, lakini kwa sasa natumaini mambo yatakuwa yako vizuri.
Kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.